Dada huyo.
So dada, yani mguu huu ulikuwa kwako, bora nilivyokukuta. Naona mmenisahau, mnaleta uchizi. Tangu umeanza kuwa urafiki na mdogo wangu, naona naye ndo anazidi kueuka. Haya, leo ana siku ya ngapi hajarudi nyumbani? Fanya unipeleke alipokuwa Maya.
Sasa dada, mimi nitapajuaje alipokuwa Maya?
Wewe unataka unirudishe nyuma kwenye enzi zangu? Sasa nakwambia hivi, fanya mguu wako mguu wangu, twende unipeleke alipokuwa Maya. Haya, fanya twende.
Shogangu Kendi, nimekuita hapa.
Niambie.
Kuna jambo nataka nikwambie, nikushirikishe kama udugu wangu.
Niambie.
Si nikuhadisia kuhusu yule shemeji yako yule.
Nakumbuka.
Juzi nilienda kwake, nimekuta kijana ndani kama nilivyokuwa nimekwambia. Ile jana naelekea dukani. Nilichokutana nacho yule mwanaume kumbe ni malaya sugu. Yaani yeye alikuwa na mwanamke wanashikana shikana mikono, yani wanashikana shikana yani.
Mwanaume apoi. Yaani juzi kijora, leo tena mwanamke.
Hakuna siku niliyoumia kama siku ya jana. Nimelia mimi, afu yule mwanamke ni ananinyari na yani anatazama tu. Ni ananiangalia tu. He, nilishangaa. Yaani hata kusema chochote, hakuongea chochote. Hakuna siku niliyoumia shogangu kama siku ya jana. Yaani mimi nilichokiona, ni bora nirudiane na mwanaume wangu wa zamani niliyokuwa nimemkosea na alikuwa ananipenda. Sema tu mimi ndo
Mara hii ushamkumbuka bibi wa zamani ex.
mjini hapa. Nimeenda kwa yule bwana wangu wa zamani, nimemuomba msamaha, nimelialia pale.
Wewe tena.
Akaze tena. Kakubali.
Sawa shoga yangu. Wewe unaweza kuwa upo sahihi Monica, sikucheki. Lakini mimi mwenzako mpenzi wangu ananichanganya vibaya mno. Shemeji yako ananivuruga, afu mwanaume yule mimi ninavyompenda. Yani kuna siku tulikuwa kwenye site moja hivi. Tuko zetu wenyewe tunapunga upepo, si unajua tena mtoto ninavyopenda kudeka, kujibembeleza nini nini, si unajua?
Kendi, najua sana kama unapenda kudeka. Yaani nakujua tangu enzi zile, yani wewe unapenda kudeka deka. Bado hujaachaga.
Naachaje kwa mfano? Naachaje?
Makubwa.
Naachaje?
Haya, nipe uobo huyu.
Saa ngapi kisitokee kimwanamke? Wewe nani? Si nini? Wewe nini? Nilichoka shoga yako.
Shoga yangu pole. Nikupe pole. Yaani wanaume sio wa kuamini kabisa, yaani kuamini kirahisi rahisi. Ndio maana mimi yule nimeachana naye. Sasa hivi nimepata penzi jipya, yaani nimerudiana na yule mwanaume wangu ambaye nilikuwa nimemwacha na kamsamehe.
Haya. Haya penzi jipya tena. Mimi nitasemaje? Subiri.
Nini?
Nyumba ile pale ile mimi siendi.
Nyumba ile.
Nyumba ile pale.
Dada. Nyo. Dada. Mara ya msungo wewe. Hivi ujioni kama unajidhalilisha? Yaani unahamia kwa bwana nyumbani kwenu hawajui chochote. Mahali umekula wewe, barua umesoma wewe, sherehe umecheza wewe. Unajiona mwenyewe ndio ujanja huo eh? Muangalie kwanza alivyokuwa ana haya. Wewe unajifanya malaya uliokubuu? Unamtaka bwana kabla hajaja kwenu kujitambulisha. Kuanzia hivi ulivyoona mguu wangu umekanyaga hapa. Mwanzo na mwisho. Nisikuone pua yako imenusa pale nyumbani. Hapa ndo tayari ushafika. Si umetaka kujiozesha? Ndo ushafika. Nisikuone unakanyaga nyumbani. Na nikikuona nadhani unanijua. Nitakunyoosha.
Ushamaliza.
Kusikiliza.
Kijo, mimi nimekuita hapa, nina shida ya kuongea na wewe. Kijo, najua nimekosea sana, ila tu naomba unisamehe. Mimi nahitaji kurudiana na wewe.
Monica, hivi ni kwamba sijui unanifurahisha, sijui unanichekesha kwa sababu hivyo unafahamu kwamba kila kitu huwa kina wakati wake. Na Monica, mimi wewe ulikuwa ni mwanamke wangu na nilikupenda sana na nikakuonyesha mapenzi yote ya dhati. Lakini mwisho wa siku ukaja ukanitenda na ukaniumiza bila sababu yote ya msingi.
Ni kweli Kijo hivyo unavyosema, ndio maana nimekwambia unisamehe. Mimi naomba turudiane kama mwanzo, na kuahidi nitakuwa mwanamke mwema na sitokukosea tena Kijo.
Lakini ndio maana nimekwambia kwamba kila kitu kina wakati wake. Kwa wakati ule mimi nilikuwa nakupenda sana Monica, na nilikuwa sitaki kukupoteza kwa namna yoyote ile. Lakini wewe ndipo ukafanya namna za kunipoteza. Lakini labda nikwambie kitu kimoja ukijue. Mimi sasa hivi nina mahusiano. Na mahusiano nilionayo mimi na mtu wangu tunapendana sana. Na mimi sio mtu wa hivyo wa kuwa na wanawake wengi wengi. Mimi nina moyo mmoja na napenda mwanamke mmoja tu. Siwezi kupenda watu wengi kiasi hiko.
Hata hivyo hivyo Kijo, kwa sababu wewe ni mwanaume pekee ninayekupenda. Mimi niko tayari hata kushare.
Monica, Monica, uko serious na unachokisema au ni kwamba tu unakurupuka kusema hivyo?
Mimi sijakurupuka. Kijo, mimi ni mwanaume wangu nakupenda sana.
Ila sawa kama umedhamiria kusema hivyo, lakini lazima utambue kwamba mimi nina mahusiano.
Si ndio nimekubali hivyo hivyo hata kama na mahusiano yako.
Kwa hiyo inabidi kuwa makini sana.
Sawa.
Monica. Mambo.
Mpenzi, vipi?
Safi poa, mzima. Aha, niambie shoga yangu.
Safi.
Haya, huku umetokea wapi tena mpaka huku jamani?
Nimetoka kwa shemeji yako mitaa hii.
Kwa shemeji yangu?
Ndio.
Haya.
Anaishi mitaa hii hapa.
Sawa.
Vipi, wewe umetokea wapi?
Mimi nimetoka nyumbani naenda mishemishe zangu.
Ah, sawa, mwenyewe nilikuwa na zangu nyumbani.
Sawa.
Haya. Poa.
Sikia nikwambie kitu mpenzi wangu. Kila kitu kina maana yake. Alafu pia kila kitu kina sababu zake. Kwa hiyo usijisikie mnyonge sana wala nini. Kwa sababu vitu vyote unavyoona vinatokea basi vimepangwa. Kwa hiyo usijali, tutaishi wote hapa. Na kila kitu kitaenda kama vile ambavyo tumepanga, sawa?
Sawa, okay, napenda pia.
Dada, ai, afadhali hata nilivyokuona.
Niambie.
Afadhali nilivyokuona dadangu. Maana nimekuja mara mbili. Sijakuona wewe, sijamuona Maya.
Shida yako?
Nilikuwa namuulizia Maya.
Yaani unajua nyinyi watoto mnanichekesha sana. Feti, Maya. Mnanichekesha alafu mnanitia hasira.
Kwa nini?
Sasa wewe kuja kumuulizia Maya hapa wewe hujui alipokuwa?
Sasa dada, yaani mimi kama ningepajua anapokuwa Maya mimi ningekuja hapa kweli?
Basi kwa kifupi tu, Maya kule aliponipeleka siku ile ndio yupe kule kule mpaka leo hii. Na siku ile sasa kilichotokea nilimwambia asitie pua yake kwenye nyumba hii. Kwa hiyo hajarudi mpaka leo hii, kaolewa mwenzio huko.
Makubwa.
Na msivojijua thamani yenu. Huyo bwana yenyewe umemuona? Sio bwana wala sio kibwana, kile ni kijibwana, hata hapa mkononi kwangu hakijai.
Sijui kimsela mavi, sijui kiblazameni, sijui kijitu cha mnaga cha namna gani. Yaani kijitu jitu tu cha ajabu ili mradi.
Haya basi, mimi naenda. Maanake nilikuja kumuulizia Maya unavyoniambia hayupo, basi mimi naenda. Maanake tena alichokuja kukutana nacho hapa. Shushu jua shushu.
Na kama alikutuma mwambie sisi tuko salama.
Haya, bye.
Sasa mwanangu, unajua nini? Yaani nina vipengele vya kutosha. Yaani unajua vipengele vya kutosha. Yaani kwanza msikia una huyu shemeji yako ambaye namfahamu. Juzi si amenifumania pale sehemu ni kwa chemba, niko na kidemu changu kingine, kapita pale nini, kanitolea maneno kibao pale. Baada ya hapo sijamuona tena hapo. Tayari hapo tushakata mawasiliano na yeye.
Kama kawaida yako mzee wako bandanisha.
Sasa achana na hiyo, hayo 9 la 10 sasa. Jana nikiwa zangu nyumbani pale, kaja shemeji yako mwingine pale, kamaliza mambo yetu, mimi si nimeenda zangu kuoga. Naenda kuoga ile narudi. Nafika ndani namkuta huyu mwingine naye kaja. Namkuta kashika simu yangu kaeka sikioni bwana. Sasa si nikampokonya ile simu niangalie bwana vipi mbona simu yangu tena naeka sikioni? Kumpokonya ile simu kuangalia ni huyu shemeji yako mwingine ambaye katoka hapa. Ndo ambaye alikuwa kapiga, sijui hata wameongea nini. Nimempokonya simu nadhani aliongea kitu basi. Hamna chochote alichoongea, ye mwenyewe kaondoka. Mpaka leo hii naongea na wewe hapa. Kimya yani hakuna cha mawasiliano, hakuna nini yani. Yaani mwanangu nimekuwa na mikosi na mikosi yani kama nimerogwa yani nashindwa hata kuelewa.
Stori yako haitofautiani sana na stori yangu.
Ah, tena.
Ah, juzi kati tu hapo. Nimefumaniwa hivi yani, mchumba analia michozi kibao yani.
Wewe bwana
So nakumbuka nilikupangilia issue ya kijola ile nilikwambia kuhusu kijola. Ile ikaisha ile nikaisolve.
Ililisha.
Sasa juzi ananikutana na mchumba nimekaa naye.
Ah.
Mchozi kibao yani mpaka mimi nikaona aibu, aibu nikaona mimi.
Ai.
Kwa kifupi mpaka sasa hivi nazungumza naye yani yule mchumba anitema yani. Ila kuna mchumba naishi naye mtaani pale. Sasa juzi ndo sister yake kaja. Yaani yule mchumba akamsusia pale yani kwamba akamwambia huyu yani utakaa naye hapa unajua ile?
Wamekususia kabisa.
Ah.
Ai. Ah, ila fresh wewe mtoto wa kiume bwana, ya kawaida au sio?
Fresh basi wewe ulikuwa unaelekea wapi mwanangu?
Ah, mimi nilikuwa naingia zangu hivi mtaani kwanza. Na harakati moja nataka niipige afu ndo naingia hivi kwenye game.
Basi mimi ngoja nikacheki game kule.
Basi poa, haina noma bwana.
Sana.
Ah.